Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki pamoja na msikilizaji wa Radio 1, karibu katika kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku za wiki muda na wakati kama huu. Na katika kipindi hiki huwa tunaalika wageni mbalimbali, hivyo tunazungumza mambo kutokana na mgeni husika ambaye tumemwalika katika kipindi hiki cha dakika 45. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tutashirikiana kwa pamoja kukuletea kipindi hiki, mimi naitwa Farhia Midle, lakini leo hii mtazamaji pamoja na msikilizaji tumepata bahati ya kuwa na mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF Bwana Benard Konga, ambaye tutazungumza naye masuala mbalimbali kuhusiana na mfuko huu wa taifa wa bima ya afya. Karibu sana mkuu.
Asante sana, nashukuru sana.
NHIF huko mnaendeleaje?
NHIF tunaendelea vizuri sana na tunafurahi. Mambo mengi yanaendelea kutokea. Zaidi ya miaka 20 tuko tukifanya kazi, tumejifunza mengi na tuko tayari kwa mengi makubwa zaidi.
Sasa habari ya mjini wanasema ni kuhusiana na bima ya afya kwa wote, na watu wengi bado hawajapata elimu ya kutosha, japokuwa mnaendelea na jitihada mbalimbali, na naamini kabisa katika kipindi hiki pia Watanzania watapata elimu ya kutosha kuhusiana na bima ya afya kwa wote.
Yeah, ni kweli hiyo ndio habari ya mjini.
Kwa hiyo tunasema habari ya mjini ni hiyo. Tuangalie historia ya swala zima la gharama ya matibabu nchini Tanzania ikoje hasa?
Ya, kwanza nashukuru kupata fursa hii, ITV kutupa fursa kuja kuendelea kutoa elimu kuhusu masuala ya bima ya afya, na niseme tunafanya vizuri sana, tunafuatilia. Tunashukuru sana na tunaamini tutashirikiana zaidi mbeleni.
Asante sana, tunashukuru. Naam.
Tukianza na swala la ugharamiaji wa huduma za afya nchini, lina historia ndefu. Na hapa tukianza tangu muda mzuri wa kuiangalia ni tangu tumepata uhuru. Swala la matibabu ilikuwa likigharamiwa na serikali. Of course nasema matibabu yalikuwa bure, lakini serikali imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya kugharamia wananchi wake. Lakini miaka ya 90 kutokana na sababu mbalimbali ya mabadiliko katika uchumi wa nchi, sekta ya afya nayo iliguswa. Kwa kufuatia mabadiliko hayo, maboresho hayo yakapelekea kuja na utaratibu mpya wa kugharamia huduma za afya. Na hapo ndio serikali ikaanzisha kwamba kuna dhana nzima ya uchangiaji. Kwa kuanzia miaka hiyo wananchi walipaswa kuchangia, sio kulipia gharama zote. Wanachangia, lakini serikali pia ilikuwa ikitoa ruzuku kwa ajili ya eneo hilo. Lakini utaratibu huo ulionekana kuwa na mapungufu, sababu ugonjwa unakuja bila taarifa. Ugonjwa unakuja unamkuta mtu hana fedha, anafanyaje? Lakini sio Watanzania wote wana uwezo wa kulipia. Kwa hiyo sehemu ya maboresho ya sekta ya afya ikapelekea kuanzisha utaratibu wa msamaha kwa wananchi wasio na uwezo. Lakini ukaanzisha utaratibu mwingine kwa wale wenye uwezo kujiwekea fedha zao ili pindi watakapoumwa waweze kuzitumia. Na ndipo ilipokuja jaribio lilifanyika Igunga la kuwa na bima ya afya mwaka miaka 96. Lakini pia ndio tukaruhusu na bima za afya binafsi, hebu tuone nazo zinafanyaje. Kwa kwanza mwaka 2001 kufuatia yale mazoezi tuliyofanya miaka 90 Igunga, mafanikio yakawa ni makubwa, basi serikali ikaamua sasa tuingie kwenye swala zima la bima, kuruhusu watu kuchangia. Na ndio mwaka 2001 tukaanza na mfuko wa taifa wa bima afya, lakini tukaanza na mfuko wa afya ya jamii, yote ikitekeleza dhana nzima ya bima, kwamba sasa mtu atajiwekea fedha zake kabla, akiumwa mfuko au kampuni za bima ndio zitakazogharamia matibabu yake. Dhana ambayo tumeenda nayo, na tulianza mifuko miwili, kwa maana mfuko wa taifa wa bima afya, lakini pia mfuko wa afya ya jamii unafahamika kama CHF. Na mmoja ulikuwa ni sekta rasmi na sekta isiyo rasmi. Kwa baada ya miaka takriban 21 ya utekelezaji wa namna hii ya ugharamiaji wa njia ya bima, sasa tumejifunza mengi, na ndio maana serikali sasa imeona namna pekee ambayo ni endelevu ya kugharamia matibabu na kuwezesha sekta ya afya kujiendeleza yenyewe, kujisimamia yenyewe, kujigharamia yenyewe, basi kupitia mfumo mzima wa bima afya. Na hili sio kwa Tanzania tu, nchi nyingi zimeshafika huko, ulimwengu mzima unazungumza habari ya Universal Health Insurance, yani bima afya kwa wote. Kwa hiyo na sisi kama nchi sasa tunaona mwelekeo sahihi ikilinganishwa na tulikotoka. Kwa tulivyojifunza kwa takriban miaka 20 na ya mfumo huu wa bima, tuna sasa ni vema tuende kwenye bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo ndio historia fupi ya ugharamiaji wa huduma za afya nchini, ambapo sasa mfumo wetu wa ugharamiaji unabebwa zaidi na kulipia kutoka mfukoni, bima za afya, lakini fedha kutoka serikalini pamoja na fedha kutoka kwa wadau wa maendeleo. Ndio mfumo mzima wa afya. Lakini watu ambao mpaka sasa hivi wako ndani ya mfumo wa bima afya ikinakadiriwa ni 15% Tanzania yote. Waliobaki wako kwenye mifumo mingine ikiwemo kujigharamia kutoka mfukoni au kupitia mfumo ule wa msamaha.
Nini hasa dhana nzima ya bima ya afya?
Kwa Mtanzania ambaye sasa hivi akisikia hili na kuna kuja sasa mfumo wa bima ya afya kwa wote, unapozungumzia dhana nzima ya bima ya afya mnamaanisha nini hasa NHIF?
Dhana ya bima afya, tumezoea bima za magari, haitofautiana na bima ya afya. Bima za magari, ukinunua tu gari unakatia bima gari lako, ili siku likipata matatizo basi zile fedha ulizokuwa umejiwekea ile kampuni linawajibika kukulipia wewe. Kwa ndio dhana nzima ya bima afya. Bima afya tunasema ni utaratibu ambao mwananchi anaweza kuweka fedha zake ili siku atakapoumwa basi ule utaratibu unamsimamia. Na hapa haiangalii kwamba umeweka shilingi ngapi. Tunasema ukishaweka kwa mfano mwaka huu nimelipia bima yangu mwaka huu, sijaumwa, sitaenda kudai fedha zangu sababu sijaumwa. Lakini ni mwaka huu pia nimeumwa zaidi ya mchango wangu, ina maana bima yangu bado itanigharamia kwa ajili ya kulipia matibabu yangu. Ni sana kwenye magari, unalipia shilingi 700,000 kwa mwaka, lakini leo gari lako likipata ajali la ku write off wanakulipa milioni 30. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao uko kwenye bima pia. Hatuangalii ulichangia shilingi ngapi, muhimu ni kwamba umeingia kwenye utaratibu, umepata matatizo, umeumwa, basi ndio hilo. Na imekuwa ni la msaada mkubwa kwa kweli hili la bima afya, sababu bila bima afya, bila kuwa na utaratibu huo, wengi wamejikuta wakiingia kwenye umaskini. Ni familia ngapi leo hii zimejikuta zinauza mashamba kwa ajili ya kugharamia matibabu ya ndugu zao? Tumeshalipia michango mingapi kwa ajili ya kugharamia matibabu? Lakini kwa wale ambao wako kwenye mfumo wa bima, nikisema asilimia 15 kati ya asilimia 100 ya wananchi wote, wao wamejikuta hata mtu akiumwa, yeye ni kutembea na kadi yake kufika hospitalini anapata matibabu. Kwa hiyo ndio dhana nzima ya bima afya kwamba lipia kabla hujaugua, ili ukiugua utaratibu kuwezesha kupata matibabu. Changamoto tunaiona, wengi wanasubiria siku wanaumwa ndipo wanataka kukata bima. Sasa anakuta mifumo na taratibu za kibima haziruhusu. Lakini yule ambaye ametambua umuhimu akalipia mapema, tumeona wengi wakivuka swala zima la matibabu salama na familia zinabaki ziko imara pasipo kuingia kurudi nyuma kiuchumi kwa ajili ya kulipia gharama za matibabu.
Na hiyo ni kwamba kama sijaumwa, ina maana kwamba umesema fedha zile haziwezi kurudi, lakini mtu akiwa na hiyo kadi anaweza akatumia pia kwa mtu mwingine, labda ndugu yangu anaumwa ama mwanangu anaumwa, nikatumia kadi yangu mimi kwenda kupata matibabu kwa ajili yake.
Hapana, utaratibu wa bima unataka tukutambue wewe mchangiaji na wale wategemezi wako. Kwa hiyo ukituambia mimi wategemezi wangu ni wazazi au ni watoto, basi hao tunachukua data zao, tunachukua takwimu zao, tunazihifadhi. Kwa wale ndio tunawapa kadi na kuwatambua. Kitendo cha kumpa mtu ambaye si ndani ya ile orodha yako si sawa. Na nitumie fursa hii kuomba Watanzania na kuwakumbusha kwa kutumia kadi yako kumpa mwingine apate matibabu ni kosa, na ni kosa kubwa tu ambalo tukikubaini ni tunapelekana mpaka mahakamani. Kwanza utaliisha gharama zote za matibabu, tutakupeleka mahakamani. Kwetu sisi huo ni wizi kama wizi mwingine, na taratibu za kushughulikia wizi katika taifa letu tunalifahamu. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wale ambao ni wanachama wa Mfuko wa Taifa Bima Afya, wanachama tunaotarajia kwenye mfumo mpya tunaoanza, tufuate taratibu, tujiandikishe, sisi tutakuhudumia kulingana na taratibu zilizopo. Tusiingie kwenye majaribu ya kumpa kadi yako mtu mwingine, kwa maana hilo ni kosa kama makosa mengine.
Liliwahi kutokea lakini.
Yametokea, tunao ambao sasa hivi tuko nao mahakamani. Kuna wengine wameshalipa zile gharama kufidia. Sasa wakati mwingine ni gharama kubwa. Unamwangalia mtu kwa mara moja anatakiwa kulipa milioni 30, 40. Akishindwa tunamkabidhi kwenye vyombo, kama mwizi mwingine anashughulikiwa na jamhuri. Tusingependa kufika huko, tutumie kadi kulingana na taratibu.
Maana kuna familia anasema mimi nikishakata bima yangu ya afya basi ninaweza nikatumia na familia nzima. Ndio maana nimekuuliza hilo swali.
Hapana, na niseme wazi sasa hivi kama mfuko tuko mbali sana kwenye namna ya utambuzi.
Naam.
Tumeuisha sisi na NIDA mfano. Kwa hiyo ukifika pale tuna uwezo wa kutambua mpaka alama za vidole. Kuna mahali tunatumia hivyo. Kwa hiyo ukimpa mtu ambaye ni tofauti tutafahamu tu. Na tukifahamu hatua zake sio nzuri sana.
Naam. Serikali inapeleka ama imepeleka muswada bungeni wa sheria ya bima ya afya kwa wote. Tunaposema bima ya afya kwa wote tunamaanisha nini hasa? Maana sasa hili ndio mjadala hivi sasa. Unapozungumza bima ya afya kwa wote ina maana gani hasa?
Ya kwanza niseme kuhusu serikali, kwa kweli sisi kama Mfuko wa Taifa Bima Afya ni taasisi ya serikali, lakini haya ni maamuzi magumu na ni maamuzi stahiki kwa wakati mwafaka. Na nitumie fursa hii kwa kweli kupongeza serikali ya awamu ya sita kwa kufanya au kufikia maamuzi haya kwamba sasa tupeleke mswada wa sheria ya bima afya kwa wote.
Kilichopo ni kwamba sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima Afya tumesema tumeshakaa miaka 20 na takriban 22 kwenye soko hili. Tumeendelea kuelezea manufaa ya bima afya. Watu wameelewa. Lakini watu wamekuwa wakijiunga kwa hiari. Mtu nikiamua, achia mbali watumishi wa umma. Mwingine anaamua kwa wakati wake kujiunga, anashaumwa, anakutana na vikwazo, malalamiko akawa ni mengi. Lakini sisi ambao tunasimamia tunaona manufaa ya mfumo. Na wengi wananchi leo hii ambao kwenye bima afya wanaona manufaa yake. Kwa hiyo sasa, kwa nini nasema naipongeza serikali? Sababu leo hii angalia 15% ya wananchi waliopo kwenye bima afya. Mfuko wa Taifa wa Bima Afya tunahudumia 8%. Lakini leo hii ukienda kuangalia kwenye mchango wa bima ya afya kwenye uendeshaji wa hizi hospitali ni zaidi ya 75% mpaka 80% kwa kila hospitali unayoona, iwe ya serikali iwe ya umma. Kwa hiyo serikali ina maono makubwa kwamba sasa tukiwa wengi, moja, faida zake, moja, katika ngazi ya familia tutakuwa na uhakika wa matibabu bila kuwa na kikwazo cha fedha. Na ndio dhana nzima ya bima afya kwa wote inapokuja, kwamba wote tunakuwa na uhakika kama taifa tutanufaika, tutakuwa na uchumi ulio imara ambao utetereki kutokana na kuwa na jamii ya watu ambao kila leo wanahangaika kutafuta matibabu bila kuwa na uhakika wanayapataje. Lakini pili, kuimarika kwa sekta ya afya, kwa sababu leo hii kama 8% ya Watanzania tuna uwezo wa kuendesha hospitali kwa zaidi ya 60% 70% na tunaona maendeleo makubwa. Tukiwa wengi, sekta yetu ya afya itaimarika zaidi. Na tukumbuke kwamba uchumi wowote wa nchi yoyote, moja kati ya nguzo zake imara ambazo zinategemea ni sekta ya afya. Kwa katika ngazi ya serikali, katika ngazi ya kitaifa, nayo ni faida kubwa. Kwa hiyo bima ya afya kwa wote tuko 15%. Lengo la serikali sasa ni kila Mtanzania apate matibabu kupitia mfumo wa bima ya afya, sababu umeshaonekana ndio mfumo ambao ni endelevu katika ngazi binafsi, ngazi ya familia na kitaifa. Kunazo nchi ambazo tumeshajifunza kutoka kwao hapa hapa Afrika. Wamefika 80%, wamefika 70%, mpaka nyingine 100% ya wananchi wote wanapata huduma kupitia mfumo wa bima ya afya. Kwa hiyo kuna mengi tumeshajifunza, na ndio maana serikali imeona sasa ni wakati mwafaka swala hili na sisi tulitekeleze. Na nchi nyingi zinatuangalia tunakwendaje, lakini mpaka tulipofika ni uthubutu wa hali ya juu, na nipongeze tena serikali ya awamu ya sita, tunaelekea kuzuri. Kinachotakiwa sasa ni sisi kutoa elimu zaidi, na huduma zetu tayari tumejipanga, nitaelezea mwishoni tumejipangaje, lakini tunavyozidi kutoa elimu watu wanaelewa, tunaamini tutaingia wengi, na umoja wetu ndio nguvu yetu. Tunavyokuwa wengi, basi tunakuwa na uwezo wa kupata huduma nyingi na nyingi na nyingi zaidi ndani ya mfumo huu.
Mfumo huu utakuwa ni lazima hiari?
Mfumo huu ni unasema ni lazima, una ulazima mkubwa sana ndani yake, sababu nianze labda kwa nchi za wenzetu, wamefikia hatua kwamba kuna vitu vya msingi huwezi kupata bila kuwa na bima ya afya. Kwa sisi mapendekezo, na niseme tu hii ni mapendekezo ya mswada, ni mswada wa sheria, bado haijawa sheria. Lakini mapendekezo yaliyopo, kuna baadhi ya maeneo sasa tunafungamanisha na bima ya afya. Yaani mfano tulivyokuwa tunasajili laini za simu, tunaambia lazima usajili upya laini za simu, lazima uwe na kitambulisho cha NIDA. Kwa na sisi tumeenda huko huko, baada ya mafanikio mazuri yaliyopatikana kwenye utaratibu huo, tunaangalia na maeneo mengine ambayo tunaweza tukafungamanisha. Mathalan leo hii unataka leseni ya udereva, lazima uwe na bima ya afya, sababu unaenda kwenye udereva, mwisho wa siku unaweza kupata matatizo kutoka na gari yako unayoendesha. Nini kitakusaidia mbeleni uje kurudi na kuwa na pale utakapopata ajali na vitu vya namna hiyo. Lakini pia unataka kwenda nje ya nchi, unataka passport, lazima uwe na bima ya afya. Mtu anaingia ndani ya nchi yetu, kuna uzoefu nchi nyingi tukienda sasa hivi utasikia una bima ya afya. Sasa na sisi tumeona utaratibu unaweza kutusaidia. Leseni ya biashara. Kwa kuna maeneo kama 8 ambayo tumeainisha ambayo tunaamini kwamba tukifungamanisha wengi tutawapata kupitia utaratibu. Mwanafunzi anayeenda chuo kikuu lazima awe na bima ya afya. Sababu unajua swala la bima tumelipata wengine tumeshaanza kazi. Ndio maana tukawa gumu sana kulielewa. Lakini ukianza nalo, mtoto yuko chuo anapata bumu yake, anajua katika bumu inatakiwa nitenge hii kwa ajili ya bima ya afya. Hii elimu tunaanza kujenga kutokea ngazi za chini. Na hapa tumesema kuanzia kidato cha 5, cha 6 mpaka vyuo lazima nao wana bima za afya. Kwa mtu hapati usajili wa chuo lazima apate bima ya afya. Kwa haya yote ni mapendekezo ambayo yana mchakato wake kupitia bunge. Yakikubalika basi bunge litamshauri Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais atasaini sasa kwa sheria ambayo tutaenda kuitekeleza.
Umesema ni mapendekezo, lakini mnapoanza na kwamba ni ulazima, hauoni kwamba labda Watanzania labda wanaweza kuwa na mashaka kwamba kwa nini nilazimishwe jambo ambalo ni kwa ajili ya afya yangu mimi?
Ya sababu tumeona kwenye uhiari wengi hatujaitikia, hatujaona mwitikio mzuri. Tunakuwa na mwitikio mzuri tukiwa tumeshaumwa. Yaani mtu ameshaumwa ndio sasa anaona kuna umuhimu wa kuwa na bima. Ndio anakupigia simu, nena ndugu yangu ameshaingia matatizo ya dialysis, kuchuja damu, naomba nisaidie. Sasa kumbe huyu mtu ukimrudisha nyuma kidogo tu, sasa kwa kauli za kawaida imekuwa ni ngumu. Lakini sasa ni kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Na ndio maana ulazima huu hata kwa mapendekezo ya sheria yetu haiendi kumweka mtu ndani kwa ajili ya kukosa bima afya. Haina kubana tu kwenye maeneo fulani ambayo atakufanya uende huko. Kwa hakuna mtu atakayekuwa ndani kwa ajili ya kukosa bima afya, hapana. Lakini mwenyewe utajikuta tu kwamba hivi sasa siwezi kuingia chuo kikuu, lazima niwe na bima afya. Hivi sasa kumbe siwezi kufungua biashara yangu, ni vyema niwe na bima afya. Kwa hiyo ndio maana nasema ulazima wake sio ule wa kushurutisha, wa kumfuata mtu nyumbani, kwa nini huna bima afya, au kusimamisha magari barabarani, wote shukeni, leteni mwenye bima afya ambaye hana, anawekwa kwenye gari la polisi anapelekwa ndani. Hapana. Kwa hiyo ulazima wake ndio maana nasema ni ulazima wenye hiari, lakini mwisho wa siku unakupeleka. Na ndio maana kwenye kipindi hiki ambacho tunaanza kwa awamu kutekeleza, kubwa zaidi ni kutoa elimu. Ulazima yes, lakini mwisho wa siku tunataka mtu aelewe dhana ya bima kwa vitendo. Kwa vitendo atakayeenda hospitalini atageuka kwa balozi. Lakini kwa dhana nzima ndio jukumu letu sisi wataalamu kutoka na kueleza wananchi wa Tanzania kwamba mfumo wa bima ya afya manufaa yake ni nini katika ngazi ya binafsi, familia na taifa kwa ujumla. Ili mwisho wa siku hata huo lazima vifungu tuone havina umuhimu, tuone watu wakimiminika ujia kwenda kulipia bima zao.
Kuna watu ambao tayari wana bima ambayo ni ya hiari. Kwa mfano watu hasa katika makampuni mbalimbali unakuta kwamba kuna watu ambao tayari wana bima. Kwa mfano labda hapa kwetu kila mtu ana bima yake ya afya. Wale ambao wana bima tayari, hii bima ya pamoja inakuwaje hasa?
Tunachosema sasa hivi ni kuongeza. Yaani tayari tulishafikia asilimia 15 wa Tanzania. Tunataka tuongeze tufikie asilimia 25, 40, 80 mpaka 100. Kwa hiyo hawa ambao tayari wako kwenye mfumo huwezi kuwavuruga. Hawa tayari wameshaelewa nini maana ya bima. Wameshaingia, wanajua manufaa. Kwa hiyo hawa ndio watakaotumika kuwa mabalozi kwa wengine kuelezea dhana nzima ya bima afya. Kwa hao utaratibu utaendelea, mfano ITV ni wanachama wetu wazuri wa NHIF wataendelea. Kwa hiyo mswada wa sheria uliopo unatambua uwepo wa bima za umma, kwa maana NHIF ndio itakuwa bima ya umma inayotegemewa, lakini bima binafsi zitaendelea kuwepo. Yote kwa pamoja tuone Watanzania wakiingia kwenye mifumo ya bima za afya. Kwa hiyo ninyi ambao tayari mpo, hongereni, mlishaelewa, tunajua mmepata manufaa mengi, mapungufu hatukatai yapo katika process, tunaendelea kuyaboresha, lakini tunaamini ninyi sasa mtatumika pia katika kuelezea umma wa Tanzania ili basi zile asilimia takriban 85 iliyo nje ya mfumo basi tuendelee kuingiza taratibu.
Kwa hiyo hii huduma ya bima kwa afya kwa wote bila shaka ni kadi ambazo zitatolewa kama ilivyo hivi sasa kadi ya bima, ambapo wale ambao tayari wanayo kadi ya bima. Kwa hivyo mimi ambaye tayari nina kadi yangu ya bima tayari nakuwa moja kwa moja nimeingia kwenye ule mfumo wa bima ya afya ya pamoja.
Yes, wewe tayari uko ndani ya mfumo wa bima ya afya. Tunachofanya bima ya afya kwa wote ni kwamba tunaongeza kutoka 15 twende mpaka 100. Tukifika 100 ndio tumefikia lengo la bima ya afya kwa wote. Kwa mpaka sasa hivi asilimia 15 tayari kama nchi tunayo. Tunatafuta asilimia 85. Kwa wewe tayari uko tayari kwenye mfumo wa bima ya afya. Ina maana tunapozungumza bima ya afya kwa wote sasa hivi, sheria inavyopita tayari wewe ni mmoja ya wanufaika na mshiriki mzuri ndani ya mfumo wa bima ya afya kwa wote.
Mtazamaji wetu pamoja na msikilizaji, kumbuka tu kwamba ni kipindi cha dakika 45 na hapa tupo na mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF Bwana Benard Konga, ambaye tunazungumza naye masuala mbalimbali kuhusiana na masuala ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ili tuweze kuweka mambo sawa hapa. Kwa hiyo mimi kwa sababu unajua watu wakisikia hii kuhusiana na bima ya afya kwa wote wanaamini kabisa kwamba hata wale ambao tayari wana kadi watatakiwa kupata tena kadi nyingine au kujiunga tena katika mfumo, kwa sababu umesema kwamba itafika hatua kwamba mimi nataka kusajili laini yangu ya simu, ninatakiwa niwe na kadi ya bima ya afya. Hakuna ile kadi ya pamoja ambayo inatolewa sasa kwamba ni kadi ya bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo kama mimi nikiwa na kadi yangu ninaweza kwenda nikapata huduma.
Ya labda tutenganishe vitu viwili, huduma na utambulisho. Kadi ule ni utambulisho kwamba wewe unahudumiwa na nani. Lakini huduma ni huduma za afya.
Kwa hiyo tunachomwezesha ni Mtanzania kupata huduma za afya kupitia kampuni fulani au taasisi fulani au kadi yake. Kwa hiyo hiyo kadi haitabadilika wala michango unaotoa haitabadilika kwa hiyo ambaye tayari uko kwenye mfumo. Kikubwa tunaangalia sasa hawa ambao wako nje ya mfumo, tuwatafutie namna rahisi ya kwanza kuwawekea viwango ili ambavyo nao wachangie kwa kuangalia hali halisi. Kwa hiyo kuna viwango vinapendekezwa kwa makundi tofauti. Kumbuka kwamba nchi imegawanyika kwenye sekta mbili kubwa, sekta rasmi na isiyo rasmi. Sekta rasmi ni ndogo sana, inasema ni kama 20% tu sisi ambao tuko kwenye sekta rasmi. Sekta isiyo rasmi wanasema ni takriban 80%. Kwa hiyo kupitia hii bima afya kwa wote tunakwenda kuangalia makundi haya waliopo kwenye 80%. Kwa hiyo kuna wale wasiojiweza tunaweka pembeni, watakiwa utaratibu wao. Wale ambao wamejiweza ndio tunakuja na utaratibu sasa wa kuwa na kitita na mchango wao ili na wao waweze kuchangia, waweze kuingia kwenye mfumo wa bima afya. Kwa hiyo ni kweli kadi unayo, uko ndani ya NHIF, utaendelea kutumia kadi hiyo, mchango wako utaendelea kuupokea. Nguvu kubwa sasa tunakwenda kwa wale wa Tanzania ambao wako nje ya mfumo, ili sasa ndio ile dhana niliyosema mwanzoni ya bima afya kwa wote, kwa wananchi wote, sasa inakuwa imetimia. Yeah.
Jambo lingine ambalo wengi wanauliza na mimi nauliza kwa niaba yao ni kuhusiana na swala la gharama.
Ndio.
Maana wengi wao wanahisi kwamba sasa hii huduma ya afya kwa wote labda hapa labda kuna kiwango kikubwa cha fedha ambacho mimi ninatakiwa kutoa kwa ajili, kwa sababu umesema hii ni pendekezwa, ni sheria pendekezwa, na sisi tunazungumza kwamba ni sheria pendekezwa kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo vinapendekezwa katika sheria hiyo, hata gharama pia ya kujiunga, na ambacho wengi bila shaka wanataka kujua kuhusiana na swala hili, inakuwaje hasa?
Yeah. Ya gharama, mfano tukishasema utumishi wa umma, utumishi sekta binafsi inafahamika ni 6% mshahara, 3 mwajiri, 3 mwajiriwa. Hiyo iko wazi. Lakini kwa hili kundi mpaka sasa niseme bado tunaangalia viwango stahiki ambavyo vinamwezesha Mtanzania kupata huduma nyingi. Sababu kwenye bima tunasema tuwe na kiwango stahiki cha mchango ili upate huduma zilizo bora zaidi. Hicho ndicho kinachoangaliwa. Na niwahakikishie Watanzania hatutakuwa na viwango vya kuumiza. Yaani kama leo tuna uwezo wa kununua bando shilingi 2000 asubuhi ili niweze kuchat kwenye WhatsApp shilingi 2000 kwa siku 30 unazungumzia shilingi 60,000, si ndio? Kwa mwaka unazungumzia 720,000. Haitafika huko. Yaani ni kiwango cha chini kuliko hata cha bando. Kwa hiyo kuna viwango ambavyo vinazungumzwa, naomba nisiviweke wazi hapa sababu viko kwenye mapendekezo ya kanuni, ni viwango rafiki.
Kwa hiyo ni rafiki. Maana kuna watu ambao hoja iliyopo kwamba labda serikali unajua sasa hivi ukizungumzia tozo watu wanachanganyikiwa kidogo.
Sababu
Kwa kuna ambao wanasema kwamba serikali labda imekuja kwa namna nyingine na tozo katika masuala ya afya, ndio maana wanasema ni lazima.
hapana, bima za afya zinaendeshwa kwa mchango. Mchango ni tofauti na tozo. Tozo unatozwa, afu unaweza ukatozwa hapa kwa ajili ya baadaye kujenga barabara ambayo ikaenda kule ambako wewe wala sio mnufaika. Lakini mchango ni kama mchango wa harusi. Nachangia harusi, nitakuwepo kwenye harusi, nitakula na kunywa. Naweza nisifike kiwango kile au nikanywa zaidi hata kiwango nilichokitoa. Sasa mifuko ya bima afya inaendeshwa kwa michango. Kwa hiki ni kiwango cha mchango kwanza, sio tozo. Kwa hata modality yake haiko kwenye modality ya tozo, iko kwenye modality ya mchango. Nachanga mimi na familia yangu, tutanufaika mimi na familia yangu, na inawezekana kunufaika kuliko hata nilichochangia. Au kuna mwaka familia yangu tumeenda vizuri, hatuogua, basi tutakuwa tumewachangia wengine. Ndio maana nasema michango na sio kutoza. Sio serikali itatoza, serikali itaweka viwango vya mchango kwa ajili ya wananchi kuchangia ili watakapoumwa watapata matibabu. Kwa hiyo ni tofauti, wala sio kwamba tumekuja kimlango mwingine wa tozo, hapana. Hii ni michango ambayo mwanachama atanufaika nayo moja kwa moja kupitia huduma atakazopata kupitia mfuko wa taifa bima afya pamoja na njia nyingine za bima ambazo zitaidhinishwa kupitia sheria husika.
Utekelezaji wa sheria hii pendekezwa unatarajiwa kuanza lini hasa, na kwa maoni yako ushirikishwaji hasa ukoje? Wananchi wanashirikishwa?
Ya kuna hatua zinafuata baada ya serikali. Niseme tu process ndani ya serikali imetumia muda mrefu sana. Ni zaidi ya miaka 6 tunazungumza hili swala ndani ya serikali, kujiridhisha kwamba je, tuko tayari, mifumo iko tayari, utayari wa wananchi wanasemaje, mahitaji, kuanzisha kitu ambacho hata wananchi wenyewe hawakihitaji. Kwa katika kipindi hicho chote tumejifunza mengi sana. Kwa tulivyomaliza ndani ya serikali, sasa serikali inapeleka mswada bungeni, mapendekezo ya kutunga sheria ambayo tayari yashasoma kwenye bunge lililopita kwa mara ya kwanza. Mpango ni kwamba bunge hili la mwezi Novemba litasoma, likiridhia linapeleka ushauri kwa Mheshimiwa Rais ambaye akiridhia anasaini kwa sheria, Na mpango ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023 sheria hii ianze kutumika. Sasa kuhusu ushirikishwaji kwenye ngazi ya serikali, tulivyokuwa tunatengeneza mapendekezo haya, tumeshirikisha watu wengi sana, vyombo, wananchi kwa ujumla, kwa uwakilishi, lakini pia mmoja mmoja, mpaka wazo hili limefika hapo lilipofika. Lakini kwa upande wa bunge na wao wana utaratibu wao. Kumbuka ule ni muhimili tofauti. Kwa na wao wana kitu wanaita public hearing. Yaani wananchi wanaitwa kuja kutoa maoni yao. Wamepanga ndani ya juma hili linaloanza leo tarehe 17. Kwa wanaitwa wananchi wote pale Dodoma, watatoa maoni yao. Kuna namna mbalimbali ambazo wao wanatangaza, watapokea maoni. Baada ya hapo kamati ya bunge itakaa tena na wizara husika, itakaa na mwanasheria mkuu wa serikali kujadili uhalisia wa hili swala. Baada ya hapo ndipo litakwenda bungeni. Bungeni litapata mjadala wa wazi, sababu wabunge ni wawakilishi wa wananchi. Kwa ina maana wananchi wanawakilishwa, kwa wana nafasi bado ya kutoa maoni kupitia waheshimiwa wabunge. Kwa kupitia ile bunge kutakuwa na mjadala mrefu tu ambao ni wa wazi, na baada hapo bunge likiridhia, basi wanaua na utaratibu nafikiri kupiga kura, kuhojiwa. Baada hapo akiridhia kama bunge wakipitisha, ndio anamshauri Mheshimiwa Rais aweze kusaini. Kwa hiyo ushirikishwaji ngazi ya serikali tumefanya sana kupitia vyombo mbalimbali, uwakilishi, lakini mtu mmoja mmoja. Bunge nalo lina utaratibu wake, lakini Mheshimiwa Rais pia anashauriwa na bunge, baada hapo anasaini na kwa sheria.
NHIF najua kwamba mna uzoefu kuhusiana na swala zima la kupambana na udanganyifu. Unadhani sheria hiyo ina msaada kwenye changamoto ambazo zilizopo sasa na hasa katika swala zima la vitendo vya udanganyifu kwenye huduma? Maana unajua jambo linapoanzishwa kuna watu ambao wanajitokeza nao wanatumia udanganyifu kudanganya watu kuhusiana na masuala haya. Mnasimamia vipi katika hili?
Yaani kweli tuna uzoefu mkubwa kwenye field na bima za afya, masuala ya udanganyifu ya kwanza. Sababu udanganyifu kwa aina mkubwa mbili, mtoa huduma na mwanachama. Sheria hii inaenda kutusaidia zaidi kwenye eneo la mwanachama. Sababu udanganyifu mkubwa ulizungumza mwanzoni pale kwamba je, kadi yangu naweza kumpa ndugu yangu? Ule ni udanganyifu tayari. Sasa hivi hutaweza kumpa ndugu yako sababu ndugu yako naye tayari ana kadi. Kwa ina maana kwa kiasi kikubwa wananchi wengi wakishaingia kwenye bima afya, hatuna haja tena kuanza kudanganyana. Sababu na kadi yangu na kadi yako, kwa nini nitumie kadi yako, kwa nini utumie kadi yangu? Kwa hilo ndio kubwa ambalo linaenda kutusaidia. Lakini kama taasisi tunao mifumo ya kutosha ya kupambana na udanganyifu kwa wanachama, lakini pia watoa huduma. Tunashirikiana na taasisi za serikali ambazo taasisi kama TAKUKURU kisheria ni kazi yake kupambana na vitu vya namna hiyo, polisi na mamlaka nyinginezo katika kupambana na hiyo. Lakini sisi kama mfuko tumejizatiti na naendelea kutoa rai kwa wanachama wale ambao wana vitabia tabia hivyo kuacha mara moja. Kwa sasa sheria iliyopo, lakini kwa sheria mpya inatupa nafasi nzuri ya kuendelea kupambana na vitendo hivi. Lakini zaidi kwa watoa huduma wachache, maana sio wote, wale wachache wenye tabia hizo tunapambana nao. Lakini pia sheria hii pia inatupa mwanya, sababu inatoa makosa na adhabu kwa mtoa huduma ambaye atadanganya kwa namna moja au nyingine kupitia mfumo wa bima afya.
Na mnawahakikishia vipi wananchi kwamba bimayaafyakwawote itakuwa rafiki na hawatapata changamoto zozote anapohitaji kupata huduma kupitia kadi yake ya bimayaafyakwawote?
Uhakikisho wa kwanza nafikiri wenyewe tumeuona kazi kubwa iliyofanyika kwenye serikali ya awamu ya sita, tukianza na uwekezaji, tukianza na swala la dawa. Bajeti ya dawa imeongezeka sana. Miaka ya nyuma tulikuwa tunazungumza habari ya bilioni 30 kwa mwaka. Sasa hivi zaidi ya bilioni 200 mpaka 300 zinatengwa kwa ajili ya eneo la dawa. Tumeona ajira zikitoka sasa hivi za watumishi. Tumeona majengo. Leo hii ukiangalia Mheshimiwa Rais mara yuko Chato ameenda kuangalia hospitali kule. Uwekezaji mkubwa uliofanyika. Alikuwa anaenda Kigoma, sehemu zote, mikoa yote, nchi nzima unakuta kuna ujenzi unaoendelea, miundombinu, vifaa tiba, CT scan. Nchi hii zamani tulikuwa tunazungumza habari ya CT scan 4 au 5. Nchi nzima kila hospitali ya mkoa inaenda kuweka CT scan. Kwa hiyo kuna uwekezaji mkubwa wa serikali umefanyika kwenye eneo la kuboresha miundombinu ya kutolea huduma, dawa, watumishi, miundombinu. Lakini kilichobaki sasa ni huyu mwananchi aliyekaa nyumbani anafikaje kwenda kupata huduma? Sababu utaweka yale yote kama mapambo pale ambapo wananchi hawawezi kufika pale, sababu siku akiumwa hana fedha mfukoni. Sasa anafikaje pale? Panakuwa pana kitu. Kwa sasa hii bima afya inamvusha mwananchi kwa mchango atakaokuwa ametoa. Ina maana kwa mwaka mzima akiumwa na uwezo wa kwenda kupata huduma bora. Kwa kitu cha kwanza, mfumo wa bima afya unamhakikishia mwananchi kutoka nyumbani na kwenda kupata huduma. Kwa hiyo ina provide access.
Uwezo wa kuweza kufikia kituo na kupata huduma. Kwa kinachomhakikishia mwananchi kwamba sasa atapata huduma, kwanza huduma bora zilizoko kule ni kivutio tosha cha kufanya mwananchi sasa avutiwe kwenda kule kwa kupitia uwekezaji mkubwa uliofanyika. Lakini pili, sisi wenyewe kama hizi taasisi zinazosimamia bima, nikiri tumejifunza mengi. Kulikuwa na changamoto nyingi. Wakati mwingine tulielemewa kutokana na kwamba watu wengi wanataka kuingia kwenye bima wakiwa wagonjwa. Lakini sasa tunaamini kwa utaratibu huu wengi wataingia ambao ni wazima. Na mfumo wa bima unataka wengi wawe wazima, wachache wawe wagonjwa. Ili fedha mnazozipata basi mnatumia kuendelea kuboresha huduma na huduma. Kwa hii inamhakikishia kwamba tukiwa wengi kupitia mfumo huu tutakuwa na uwezo mkubwa kama taasisi, kama nchi wa kuweza kuhudumia wale wengi na zaidi kuboresha sasa kitita cha mafao. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ulianza mwaka 2001. Ulikuwa na dawa ambazo hazizidi 90. Ulikuwa na vipimo ambavyo havizidi 9. Leo hii tunazungumzia takriban dawa 1000 ndani ya kitita cha mafao cha NHIF. Kwa maana na sisi sasa tunapata fursa ya kuendelea kuboresha na kuboresha. Na mwisho wa siku kama nchi tutaweza kuondoka kwenye leo tunazungumzia matibabu, matibabu, matibabu. Tutoke twende kwenye kinga. Na haya yote yatawezekana pale ambapo mfuko unakuwa imara. Ili sasa usikie leo hii ukiwa na kadi ya bima afya unaweza kwenda gym, unaweza kwenda kwenye marathon, bima yako inakulipia. Huko ndiko tunakoangalia zaidi sasa kwamba tumeshakuwa wengi, mfumo umetengamaa, tuna uwezo wa kwenda sasa zaidi kwenye huduma za kinga ili baadaye mfumo wetu usielemewe na magonjwa.
Nimekuuliza hili kwa sababu tunaona kwamba kwa sasa ni watu wachache ambao wamejiunga katika bima kupata kuwa na kadi ya bima ya afya, na hao pia ambao wanao wana changamoto zao, wanasema kwamba mimi nikienda hospitali labda sipati dawa, ama naambiwa kwamba kuna vipimo ambavyo siwezi kutibiwa nikiwa na kadi ya bima hii ya afya. Hizi changamoto zitakuwaje wakati mtu sasa amekata? Ili kwa sababu mimi nadhani swala la watu kukata bima sio jambo gumu, ni jambo rahisi, lakini mtu anataka kupata uhakikisho kwamba mimi ninakata bima ya afya, lakini nikifika hospitali basi ninapata matibabu kwa usahihi, kwamba ninaenda nisije nikaambiwa kwamba vipimo hivi huwezi kupata kwa kadi hii, ama hospitali hii huwezi kutibiwa kwa kadi hii, ama unatibiwa ama unapimwa alafu mwisho wa siku unaambiwa kwamba hakuna dawa.
Siwezi kukataa kwamba changamoto hazipo. Changamoto zipo na tunavyozidi kwenda tunazidi kuzitatua na kuzipunguza siku hadi siku. Mfano hili la mtu anakwenda dawa fulani haipo. Wakati mwingine Watanzania tuko mbele zaidi, tuna Google Doctor, yani kwamba nataka dawa fulani. Kwa hiyo ukifika unataka dawa hiyo. Kumbe hiyo dawa kwenye miongozo haipaswi kutolewa. Nitolee mfano. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa dawa wanaita dawa branded na generic. Dawa zenye majina au dawa ambazo ni zinaangalia kiambata ndani ya dawa yenyewe. Wewe ukifika unafika hospitali nataka branded medicine. Ni dawa zimetengenezwa Ujerumani, Marekani, Uingereza huko, zina jina kubwa. Sasa serikali yenyewe inatambua dawa ambazo ni generic, yani dawa ambazo tunaangalia nini kiko ndani ya dawa, sio nani ametengeneza. Unajua dawa ambayo imetengenezwa nchini itakuwa na bei rahisi, lakini na vitu vile vile ikilinganishwa na dawa iliyotengenezwa kutoka nje ya nchi. Sasa wewe umetoka uishi nje, nasema mimi natumiaga dawa fulani, nafika panataka hiyo. Sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tunazingatia miongozo ya serikali. Tunaangalia ile dawa ambazo miongozo ya serikali inasema. Kwa hiyo ukifika pale daktari sasa, nao bahati mbaya wakati mwingine tumeingia kwenye biashara, anakuambia huwa kuna hii dawa inatengenezwa nchi fulani. Sasa hii bima hailipii.
Nzuri zaidi.
Kwa hiyo hii itabidi ukanunue tu, au sasa pale ndio ambapo tunawachanganya Watanzania. Kwa hiyo kuepuka hizo changamoto, serikali imeshajipanga na ndio maana imetoa mwongozo wa matibabu na orodha ya dawa muhimu nchini. Umetolewa mwaka jana, mwaka 2021, na umezinduliwa rasmi, na sisi kama mfuko tunauzingatia huo. Kwa hiyo panapotukutanisha mtoa huduma na sisi ni hapo. Kwa hiyo ukisema na sisi tumeelekezwa na tunachukua dawa zote zilizopo kwenye mwongozo. Kwa hiyo sasa asilaumiwe mtu zaidi ya yule anayetutoa nje ya mwongozo. Tulaumiwe sisi kama kiko kwenye mwongozo hatujakitekeleza. Kwa hiyo yote ni matayarisho ya serikali kuepusha hiyo. Maana siku za nyuma ilikuwa sisi tunasema tumia hiki, mwananchi anasema mimi nataka hiki, daktari. Kwa hiyo tunamchanganya hata huyu mwananchi ambaye anakwenda kupata matibabu hajui chochote, lakini mimi mtoa huduma nakwambia nikupe dawa fulani ya nchi fulani yenye jina fulani. Kwa pale tunazalisha manunguniko. Kwa tayari serikali imeshatoa mwongozo na wote tunafuata. Lakini changamoto nyingine ni za uelewa, na ndio maana tunashukuru vyombo kama ITV na vinginevyo vikitupa nafasi kuja kuelezea, kuja kupokea changamoto za wananchi. Tumeweka mifumo yetu tupokee malalamiko, Tupokee issues mbalimbali tuweze kuzitatua. Kwa hiyo na sisi tumejipanga sasa kuwa responsive zaidi kwenye issues ambazo zinatolewa, malalamiko, maoni ambayo yanatolewa na wananchi kwa ajili ya lengo la kuboresha ili tunavyoingia kwenye utaratibu basi tuingie tukiwa tumeimarika zaidi.
Mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki pamoja na msikilizaji wa Radio 1, kumbuka tu kwamba ni kipindi cha dakika 45 na hapa tupo na mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF, Bwana Benard Konga, ambaye tunazungumza naye masuala mbalimbali kuhusiana na mfuko huu. Kwa hivyo hapa kikubwa unachohakikishia Watanzania kwamba wakati wa kuandaliwa kwa sheria hii pendekezwa, mmeangalia pia zile changamoto zote ambazo zimewahi kujitokeza katika bima hii ya awali ambayo ilikuwa ni hiari ya watu kujiunga. Ndicho hasa ambacho unachowaambia.
Ya, nachoambia hapa ni kwamba kama mfuko tumejipanga na tayari mengi tumeshaanza kutekeleza. Mathalan kwenye mifumo ya TEHAMA kuna uwekezaji mkubwa sana ambao sasa tunaufanya kwenye mfumo wetu wa TEHAMA. Kwenye mfumo wa utambuzi utaona sasa hivi ukienda hospitali ukiweka tu kadi yako kuna ujumbe unakuja kwako kwamba kadi yako inatumika hapa kama utambui. Baada hapo inakupa mpaka baadhi ya vituo tayari tumeshaingia nayo, inakupa mpaka gharama kwamba gharama zako ni hizi. Tumeenda mbali kwenye mifumo ya kielektroniki. Sasa hivi kuna hospitali ukienda hata zile fomu zetu za njano zile tumeziondoa. Ni mambo ya kisystem, ukimaliza una sign. Yote ni kuwezesha kwamba hata mtoa huduma dai lake lije tumlipe kwa mapema. Sababu tulichojifunza zamani, bado concept ya bima, mtu aliyeweka fedha zake hakubaliani nayo, anaona kwamba mimi nikitoa huduma leo nipate hela leo nifungie kwenye draw benki na vitu vya namna hiyo. Sisi tunavyokaa, sheria ya sasa hivi inatupa siku 60 za kushughulikia madai. Anajikuta anataka kulipa kodi, anataka kulipa mishahara, anashindwa. Kwa hiyo sisi tunapambana kumlipa fedha zake kwa wakati, ili hata thamani ya mwanachama anayekwenda kwenye kituo basi ionekane. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi. Tuna miezi 6, miezi takriban 8 kabla ya kuelekea tarehe 1 Julai, lakini tunajipanga sasa kuhakikisha kwamba huduma hizi zinaboreka kwa kumboreshea mwanachama, kuboresha kitita cha mafao cha mwanachama apate vitu vingi zaidi, na tunakaribia kutoa kitita kipya cha mafao. Tuko kwenye hatua za mwisho tu, ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea huko. Lakini zaidi mtoa huduma pia aone umuhimu wa bima ya afya, sababu akiwa na kinyongo na bima ya afya automatically hata mtreat vizuri mwanachama wetu. Lakini tumeenda mbali zaidi, kuna baadhi ya maeneo tumeweka mpaka maafisa wetu sasa hivi, baadhi ya hospitali, ili mwanachama akipata changamoto yoyote pale pale afisa wetu aweze kulitatua tatizo lake. Lakini kwa yale maeneo ambayo hatuna, tuna kituo cha huduma kwa wateja ambacho unapiga masaa 24, utasema niko hospitali fulani, nimepata changamoto fulani. Yote haya ni katika kujiweka karibu, kusogea karibu na mwanachama.
Kuna swala la wastaafu, kwa mfano labda mtu anafanya kazi katika taasisi na vitu kama hivyo, atakapostaafu ina maana ya kwamba ukomo wa bima yake imeisha, inabidi baadaye tena ajiunge na bima nyingine, ama inakuwaje hapa?
Kwa sasa hivi wastaafu tunahudumia chini ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, wale walikuwa watumishi wa umma. Tunaangalia uwezekano wa kwenda mpaka kwenye sekta binafsi, lakini bado kuna mahitaji ambayo yanatakiwa kufika kule. Kwa hiyo mtumishi ambaye ametumikia kipindi fulani cha utumishi wake, anapostaafu basi ana uwezo wa kuendelea na wanachama. Kuna qualifying conditions. Tumeweka miaka 10 sasa hivi. Kwa miaka 10 ikiisha basi ana uwezo wa kuendelea kupata huduma yeye na mwenza wake mpaka mwisho wa maisha yao. Kwa hiyo utaratibu huo upo. Lakini kuelekea bima afya kwa wote ndio tunafikiria sasa namna gani ya kuboresha pia huduma hizi kwa wastaafu. Kumbuka mtu anapostaafu mahitaji ya huduma za afya yanakuwa ni makubwa zaidi. Na wanasema ni frequent visit hospitali. Kwa yote hayo tunaangalia kwa ujumla wake kupitia sheria hii ili wastaafu wote tunatambua mchango wao mkubwa sana kwenye nchi hii mpaka ilipofika. Huwezi kuacha hivi. Lazima waweke utaratibu mzuri kama pensheni ambao wanaendelea kupata basi na wao wapate matibabu ya afya ambayo ni endelevu.
Wakati wa maongezi yako awali ulikuwa unazungumzia kuhusiana na watu ambao hawana uwezo, na tunasema hapa kuhusiana na bima ya afya kwa wote, lakini kuna wengi ambao hawana uwezo wa kuchangia. Hili likoje na mmezingatia nini hasa katika swala hili?
Ya, kulingana na Household and Budget Survey iliyofanyika mwaka 2018 ilionyesha asilimia karibia 26 ya Watanzania wanaishi chini ya budget line, chini ya $1 kwa siku. Hawawezi kuwa na milo mitatu kwa siku. Kwa hiyo hawa wanahitaji kuhudumiwa. Na kama nchi tayari tuna mfumo wa kuwatambua hao.
Tunao mfumo wa TASAF, ni mfuko ambao unasimamiwa na serikali chini ya ofisi ya Rais kuwatambua wale maskini na kutafuta namna bora ya kuwafanya waendelee kuishi. Wamekuwa wakitoa fedha, wakiwawezesha kwa namna moja au nyingine. Sheria hii inayopendekezwa inatambua hilo kundi, sababu ukiliacha pembeni na una sheria, je, hawa wakishindwa kuingia kwenye mfumo wa bima wanafanyaje? Kwa sheria hii imetambua uwepo wa hilo kundi na imetambua namna bora ya kuwahudumia. Kwanza kuwatambua ni kina nani. Kwa hiyo jamii inahusika kwenye kuwatambua kupitia mfumo wa TASAF. Hatuendi kuanzisha utaratibu mpya, lakini mbeleni tutaangalia namna ya kuboresha utaratibu wa walionao TASAF kwa kuangalia zaidi zile indicator za kiafya. Yaani baada ya kuwatambua, hilo ni moja, serikali inaweka utaratibu mzuri wa kuwahudumia. Kwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 watapewa vitambulisho vyao ambavyo watakuwa wanapata matibabu bila kulipia, sababu hana uwezo.
Mwezi wa 7 mwaka gani?
Mwakani, mwaka 2023, yani sheria inavyoanza, tutakuwa tumeshawatambua wale waliotambuliwa, watapewa vitambulisho.
Aha, mwakani.
Lakini kuendelea mbele, sheria inampa nguvu bado waziri mwenye dhamana ya afya kwa kushirikiana na waziri mwenye dhamana ya fedha kubuni vyanzo vya fedha kwa ajili ya kuwahudumia hawa. Na masa mbali ya utaratibu wa msamaha, hawa nao mbeleni watakuja wakati wa bima, watakuwa na bima zao. Kwa hiyo serikali itaamua sasa, mfano tutatenga bilioni kadhaa. Hizi bilioni tutaipa taasisi fulani, say NHIF. Then ile database ya Wizara ya Afya itasema tuna watu 500 au 1000 wapatie kadi za bima afya. Kwa hiyo shirika mfuko kama mfuko wa taifa wa bima afya tutakuwa na jukumu la kwenda, hawa ndio wametambuliwa, tuwape kadi zao, wanapata matibabu kupitia mfumo wa bima afya. Kwa hiyo kwa kuanzia watapata huduma za kupitia msamaha, lakini mbeleni kutakuwa na vyanzo vitatengwa kwa ajili ya kugharamia hao, sababu ni sehemu ya wananchi, ni sehemu ya watu wanaohitaji msaada, ni sehemu ya watu ambao wanahitaji kuhudumiwa. Lakini jinsi ambavyo nchi inazidi kuendelea mbele, tunaamini kundi hili linapaswa kuwa linapungua, sababu nao kuwa kwenye umaskini sio sifa, ni hali imekukuta, lakini serikali imeweka miundombinu mbalimbali ya kukuwezesha kukuamua kutoka kwenye umaskini. Kwa hiyo tunaamini kwamba namba hiyo itakuwa inazidi kupungua, na hivyo serikali itakuwa ikiendelea kuwahudumia mpaka mwisho. Ni jukumu la serikali na sheria pendekezwa imetambua kundi hilo na kuwekea utaratibu mzuri.
Bima ya afya kwa wote ina maana kutakuwa na mfuko wa bima ya afya moja tu nchini na hakutakuwa na ushindani. Ndicho hasa mnachomaanisha.
Hapana, sheria hii inatambua ushindani wa aina mbili. Moja, ushindani kwa taasisi zinazotoa bima afya. Kwa hiyo tutakuwa na NHIF, tutakuwa na bima binafsi. Lakini pia mwajiri anaruhusiwa kuanzia skimu yake ya bima. Mfano hapa ITV anaweza kaamua kuanzia skimu yake, ina masharti yake. Kwa hapo tayari pana kuweka ushindani. Kwa hiyo kutakuwa na ushindani kwenye kuangalia namna ya kuwapata wanachama. Lakini wanachama hawa kama nilivyosema, hatuanzi nyuma. Kuna wanachama tayari kwenye bima afya NHIF, mfano watumishi wa umma. Hatukusema sasa watoke nao waanze na mfumo upya, hapana. Taasisi za kibinafsi ambazo serikali ina hisa tayari wako huku. ITV unaweza kuwa uko huku lakini baadaye ukaamua kutoka kwenda bima binafsi kwa sababu ni kampuni binafsi. Sasa hapo ndipo pana ushindani. Mimi NHIF nije kuuza sera zangu kwako, kampuni X naje kuuza sera kwako kulingana na mafao, kulingana. Kwa hiyo ushindani upo. Lakini pili, ushindani kwenye huduma. Vituo vya kutolea huduma vya binafsi na vya serikali vyote vitaendelea kutoa huduma. Mwanachama atachagua wapi pa kwenda, hata ambiwa lazima uende serikalini peke yake. Kwa hiyo ataamua kwenda private, kwa hiyo itategemea na wao wanashindana. Na ndio maana ili kuleta fair ground kwenye huo ushindani, ndio maana sasa kutakuwa na mdhibiti na msimamizi wa huduma za bima za afya nchini. Tunao taasisi ya TIRA, Tanzania Insurance Regulatory Authority, mamlaka ya udhibiti wa bima. Imekuwa ikiangalia bima za magari huko na vitu vya namna hiyo. Sasa hivi itakwenda kuangalia zaidi bima za afya. Kwa hiyo yote inawekwa ile sasa, unaweka ile mamlaka ili iangalie ile ushindani. Kwa sisi makampuni ya bima na mifuko ya bima tunavyofea kwenye soko, lakini pia watoa huduma wanafanya nini kwenye soko. Kwa hiyo huyu atakuwa anatuangalia pale ambapo tumeenda kivinginevyo, basi anasimamia. Kwa hiyo dhana ya ushindani ipo, hakuna monopoly tunakoelekea mbele. Ni namna gani umetengeneza bidhaa yako, umepelekaje sokoni, wananchi wameelewaje, wamejiunga kwako, ndio kitakuwezesha kuwa waendelee kuishi kwenye soko.
Baada ya kupitishwa sheria hii, unaionaje hasa NHIF, ama niseme tu kwamba mmejipanga vipi?
Kama mfuko tumejipanga kwenye maeneo mengi tu, tutataja machache. Moja, kwa watumishi wetu kwanza ndani. Wanasema charity begins at home. Kwa watumishi wetu tunaendelea kuwapa elimu ya kutosha, namna ya kuuza bidhaa tulizonazo, namna ya kuhudumia wanachama. Isifike sasa mtu akifika kwenye ofisi ya NHIF anataka kukata bima afya, jinsi anavyopokelewa tu Akabadili mawazo akaamua kwenda sehemu nyingine. Sababu tunaambia huyu anayekuja ndiye survivor wa taasisi. Kwa hayo maendeleo mafunzo tumeendelea kuyafanya kila leo, kukumbushana namna gani ya kuweza kuingia kwenye ushindani ndani ya bima afya kwa wote. Lakini mbili, watoa huduma. Tumeendelea kuwa na vikao na watoa huduma kuwaelezea namna gani ya kwenda kuhudumia wanachama, na hili ni endelevu, halitaishia leo wala kesho. Lakini kitaasisi, nimezungumza hapa kuhusu mifumo. Kuna uwekezaji mkubwa sana kwenye mifumo ambao unaendelea hivi sasa, na tumekaa kama taasisi tukabainisha mapungufu yetu yote tunayoyafahamu, na tunashirikisha sasa wadau, hebu tuambieni, kuna kitu unafanya SWOT analysis, unaangalia uimara wako uko wapi, mapungufu yako yako wapi, una fursa gani za kuendelea mbele, lakini nini kinaweza kufanya usiendelee mbele. Kwa hayo yote tumeyafanya, na sasa tuko kwenye tunaanza utekelezaji wake mara moja kuhakikisha kwamba haya yote yanakwisha. Lakini pia mfumo wa kitaasisi wenyewe tunaangalia, muundo wa kitaasisi, lakini pia sheria. Nikumbushe tu Watanzania kwamba sheria ya bima afya kwa wote sio sheria ya mfuko wa taifa wa bima afya. Ile ni sheria ambayo imewekwa kusimamia mfumo mzima wa bima afya nchini na kuweka uwe imara. Lakini bado sisi tuna sheria ya mfuko wa taifa wa bima afya. Kwa pia tumeenda kuangalia sheria yetu pale ambapo inakinzana na sheria mama, basi tuanze kuangalia namna bora kuweza kuiboresha iweze kuendana na matakwa ya sheria mpya. Kwa hiyo tumeenda mbali zaidi kuangalia mpaka muundo wa taasisi, idara gani zipo, je, tunahitaji kuendelea kuwa nazo au kuziboresha zaidi, kuzipanua, sababu tunategemea watu wengi zaidi watakuja, tufanye nini? Kwa hayo yote tunafanya. Lakini zaidi mwingiliano na taasisi nyinginezo. Tunafahamu serikali ina taasisi nyingi ambazo kwa namna moja au nyingine tunaingiliana kimajukumu. Mathalan tunaposema utambuzi wa Mtanzania, kuna NIDA ambaye mamlaka kazi yake ni utambuzi wa NIDA. Kwa tayari tumesha integrate na mifumo yetu. Inafika mahali ukitaja namba yako ya NIDA inawezeshwa kuleta taarifa zako zote. Au ukitaja namba yako ya NHIF ukiwa NIDA italeta taarifa zote. Kwa hiyo tunaendelea na makampuni na taasisi nyingine kama TRA, NSSF, WCF, PSSSF, zote tunaenda kuunganisha mifumo yetu ili iwe ni one stop center. Ukiingia tu kwenye mfumo wa NHIF hao wote unawaona, isiwe kwamba mtu amefika hospitali kapoteza kitambulisho cha NHIF, hawezi kupata huduma kabisa. Akitoa kadi yake ya NIDA, wakiingiza namba za NIDA unamwona wewe ni NHIF, anapata details zake, huduma zinaendelea. Kwa hiyo nalo ni kubwa ambalo tunaendelea nalo hivi sasa, pamoja na mengine mengi ambayo tunafanya.
Wengi wanataka manufaa. Unajua, ukizungumzia hivi Mtanzania ama mwananchi anataka kuanza kufahamu ni manufaa gani hasa ambayo atayapata. Tafsiri yake ni kwamba mimi nikiwa na kadi ya bima ya afya kwa pamoja ninaweza kwenda popote nchini Tanzania nikapata matibabu, ama kutakuwa kuna matabaka na madaraja?
Manufaa ni mengi. Mathalan, tunavyozungumzia kuhusu upatikanaji wa huduma ni kwamba sasa kwa mtu aliyeko NHIF ambaye tayari ana kadi yetu sisi ya NHIF anaweza kupata matibabu kuanzia zahanati, maana ndio ngazi ya chini, mpaka hospitali ya taifa. Ina maana kote unapata huduma. Kwa hiyo ndio faida ya kwanza, kwamba ukiumwa leo hii, mimi niko kijijini kwetu kunaitwa Matamba huko, naweza kwenda kituo cha afya nikaambia hapa bana natakiwa uende hospitali kubwa zaidi. Nitaenda hospitali ya wilaya Makete, nikitoka pale nitaambia hebu nenda hospitali ya mkoa, nitaenda hospitali ya mkoa wa Njombe, tatizo lako ni kubwa, inabidi uende hospitali ya kanda. Nitakwenda hospitali ya kanda, lakini baadaye nitaenda mpaka taifa. Kwa hilo ni kubwa la kwanza. Zamani tulikuwa na mfuko mwingine, mfano mfuko wa afya ya jamii. Ulikuwa unasema labda ndani ya mkoa fulani utapata huduma au kunakuwa na arrangement za hapa na pale. Lakini kwa mfumo huu ambao unawekwa na sheria hii, unataka Mtanzania aweze kupata huduma ngazi zote. Lakini kikubwa zaidi tunachokiangalia hapa ni mfumo wa rufaa. Kama nchi tunao mfumo wa rufaa, nao tunasema utaangaliwa pia uweze kukidhi mahitaji kuelekea kwenye kupata huduma hizo. Kwa hiyo hilo ni kitu cha kwanza ambacho Mtanzania ajue atakipata. Lakini kubwa la pili ni uhakika wa matibabu pindi ambacho huna fedha. Tunafahamu ugonjwa unakuja bila taarifa. Haupigi hodi kwamba utaugua baada ya siku 3. Hujui lini utaumwa. Pale unapoumwa una uhakika wa dawa, una uhakika wa daktari, una uhakika wa matibabu yako, vipimo na kila kitu. Kwa hiyo ndio kubwa ambalo Tanzania waona. Lakini tatu, lina swala la bima linamkinga Mtanzania kuingia kwenye umaskini. Nimezungumza hapa mwanzoni. Pata picha kijana ambaye leo hii amepata bosi amenunua bajaji, bodaboda, akamwambia utatumia kwa miezi 6 au mwaka mmoja, baada ya mwaka ni ya kwako. Iko mikataba hiyo mingi sana tunaona vijana nayo. Anatumia baada ya mwaka mmoja akapewa bodaboda ni ya kwake. Anapata ajali. Akipata ajali anapelekwa hospitali. Hospitali hana bima afya.
Anatakiwa kukatwa mguu, inabidi auze na bajaji yake au bodaboda yake ili agharamie matibabu. Siku akipona anarudi mtaani, hana hata ile nyenzo yake ya maisha ya kila siku. Kama ni mkulima ameuza shamba, kama ni mfanyabiashara amefilisi duka zima. Kwa hiyo bima inakusaidia sasa kukupa uhakika pale utakapoumwa itakushughulikia ili urudi tena kuendelea na shughuli zako za uchumi bila kudisturb, bila kuvuruga mfumo wako wa maisha wa mwanzo. Kwa maana kile kitendea kazi cha mwanzo kilichokuwa kinakuingizia fedha, basi unaendelea nacho katika mfumo wa kawaida. Lakini hayo ni manufaa katika ngazi binafsi na ngazi ya familia. Lakini kama nchi tuna uhakika sasa mapato yatokanayo ndani ya sekta ya afya, yaani mapato ndani ya sekta ya afya, sio kwa njia ya tozo, kwa njia ya michango, na yale tutakayokuwa tunalipa kwenye vituo automatically yanakwenda kuimarisha sana sekta ya afya. Mathalan leo hii michango ya wanachama ndiyo imewezesha ujenzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa iliko Dodoma kujengwa pamoja na kuwekwa vifaa vimewekwa kutokana na fedha za michango ya wanachama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Ukienda Muhimbili, huduma nyingi pale zinazofanyika leo hii ni kutokana na mikopo nafuu ambayo imetolewa na mfuko kwa ajili ya kuboresha huduma kupitia hela za wanachama. Sisemi kwamba imetolewa for free. Tunatoa kama mkopo, inalipwa na riba, lakini hospitali zimeweza kuboresha huduma, na hapa tunazungumzia hospitali za umma pamoja na binafsi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya maboresho makubwa, sababu tukichanga fedha zetu michango, tunaruhusiwa kufanya uwekezaji. Uwekezaji tunaofanya ni kwa kutoa mikopo yenye riba nafuu, yenye lengo la kuboresha utoaji wa huduma. Kwa hiyo tayari zinarudi pale pale. Na maana mwanachama sasa anakuta huduma zimeboreka Muhimbili, huduma zimeboreka Moi, ni yeye mwenyewe amechangia, lakini bado serikali inarudisha ile mikopo na kulipa riba tena ambayo inawezesha maboresho kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo kwenye sekta ya afya kwa 8% tulionayo imewezesha maboresho makubwa sana kwenye miundombinu. Sasa je, tukiwa 50% tutakuwaje? Ina maana sekta yetu itazidi kuimarika. Lakini katika ngazi kama nchi, taifa lolote linategemeana sana na mfumo wa afya umekaaje. Hatuwezi kuwa taifa gonjwa gonjwa ambao hatuna uhakika wa matibabu tukategemea kwenda huko tunakotaka kwenda. Kwa mipango mingi ya kitaifa ya kimaendeleo inategemea pia na uimara wa watu wake kwa afya, na bima ya afya tunaamini itatufikisha huko.
Mwananchi akitaka kutoa maoni kuhusiana na mchakato huu wa bima wa sheria pendekezo kuhusiana na muswada wa afya kwa wote anafanyaje?
Njia ziko nyingi. Sisi kama mfuko tunatumika pia kukusanya maoni, sababu tunahusika pia kwenye kupeleka maoni serikalini. Lakini kwa hatua iliyopo sasa hivi, kwa maana ya mswada, anayekusanya maoni ni bunge. Sababu bunge ndio lina jukumu sasa kumshauri Mheshimiwa Rais kuhusu nia hii nzuri ya serikali. Kwa hiyo nitoe rai tu, bunge limetoa namna, limetoa ukumbi nafikiri siku hiyo pale Msekwa, watu wajae pale waweze kuelezewa kuhusu bima ya afya na waweze kutoa dukuduku lao. Lakini sisi pia tutaitwa na kamati kwenda kutoa hoja, kujibu hoja hizo za wananchi wanasema nini. Lakini pia kupitia wabunge wao wana nafasi bado ya kutoa ushauri, sababu bado litaenda bungeni. Bunge ndio chombo kikubwa cha uwakilishi ambacho kinatambulika nchini. Kwa hiyo na sasa hivi ndio bunge linakusanya maoni kabla ya kwenda kujadili. Kwa hiyo bado nafasi ipo, na nitoe rai tu kwa Tanzania kutumia fursa hiyo kutoa ushauri, maana kupitia ushauri wao, maoni yao, ndipo tutakuja kuwa na mfumo imara zaidi. Lakini mpaka sasa kama serikali tunaamini tulichokiandaa kwa ajili ya wananchi ni kwa ajili ya wao kunufaika zaidi. Na sisi upande wa serikali kama ulivyosema tozo hapana, ni michango yao, kupata michango ya kutosha kuimarisha utoaji wa huduma za afya nchini.
Naam. Wengi wao wanataka tu kupata hakikisho la changamoto kutakuwa hakuna katika bima hii ya afya kwa wote. Ndicho hasa ambacho wanachotaka tu kujua kwamba mimi nakata bima yangu sitapata changamoto zozote zile katika bima hii ambayo ninayo.
Tumejipanga kuhusiana na changamoto, lakini hatukatai. Katika maisha ya kawaida changamoto zinaweza kujitokeza.
Naam.
Cha muhimu zaidi ni kuipokea changamoto na kuifanyia kazi kwa wakati, kuwa very responsive kwa changamoto. Hilo ndio kubwa ambalo kwa kweli tunaahidi wananchi kama taasisi, kama mfumo, kama mfuko wa Taifa wa Bima Afya. Tumejipanga kwa hilo. Na sheria hii kuna mahali inatubana, na hapa inatutaka tuwe, nasema efficiency, yani kuwa na utendaji kazi ambao ni imara zaidi, ambao uko moja kwa moja kupokea ishu za wanachama na kuweza kuzifanyia kazi mara moja, ili sasa mfumo wetu uweze kuimarika. Kwa hilo nawahakikishia tumejipanga, na sheria inayopendekezwa inatubana na inatutaka sisi kutoa huduma katika hali ya viwango vya juu sana.
Cha mwisho ambacho ungependa kuambia wananchi kuhusiana na bima hii ya afya kwa wote?
Cha mwisho ambacho ningependa kuambia wananchi, kwanza kabla kuambia, nipongeze serikali ya awamu ya sita kwa maamuzi stahiki. Sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tunaona ni wakati muafaka. Ni jambo ambalo tumekuwa tukishauri kwa muda mrefu, lakini sasa serikali imeona ni wakati muafaka. Kwa hiyo nishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuona hili linafaa na ni wakati muafaka. Lakini la pili ni washauri wananchi kupokea swala hili kwa mikono miwili, wakiamini kwamba serikali inaleta jambo jema kwa ajili yao. Sisi tutafanya jukumu letu la kutoa elimu kupita kila mahali. Tunasema hakuna nyumba itakayoachwa katika hili. Nyumba kwa nyumba tutatoa elimu ya bima afya. Lakini sasa sisi tutahakikisha wao wanapata huduma stahiki. Nakiri changamoto zilikuwepo, zipo. Cha maana ni changamoto ulizozipata, ulizonazo, unazitumiaje kuboresha mfumo wako. Na sisi changamoto tulizokuwa nazo katika miaka 20 tumeziona. Ina maana sasa tunaangalia mbele namna gani hizi changamoto tunaweza tukashughulika nazo, kuzifanya fursa ili watu wengi waweze kuingia zaidi na waweze kupata huduma ambayo ni stahiki. Na katika hilo nimeshaelezea namna gani tuliojipanga kama mfuko, na niwahakikishie hawatajuta kwa hiki kitu kizuri ambacho serikali inakileta kupitia hii sheria ambayo inakwenda kusimamia mfumo wa bima afya nchini, kwa sababu wengi ambao wamefanikiwa wamepita njia hiyo. Sasa kama wao wameweza na wamepita njia hiyo, kwa nini sisi tutafute njia nyingine? Ni vyema tufuate njia hiyo ili na sisi tuweze kufanikiwa kama nchi.
Mkuu, nakushukuru sana na nakukaribisha wakati mwingine tena katika kipindi hiki cha dakika 45. Bila shaka bado wananchi wanataka kupata elimu zaidi na zaidi ili basi iweze kukaa kichwani na kuwa kama wimbo kuhusiana na swala hili la bima ya afya kwa wote.
Asante sana Faria, na mimi nikushukuru sana, niwashukuru sana ITV kwa fursa hii. Tutazidi kuwatumia ITV pamoja na vyombo nyingine kuhakikisha kwamba elimu hii inafika kwa kila mwananchi, ili mwananchi sasa afanye maamuzi sahihi kabla hata huo lazima hujafika, lazima umkute tayari ameshafanya maamuzi. Kwa hiyo nikushukuru sana na tutaendelea kuja kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi.
Naam.
Asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki pamoja na msikilizaji wa Radio 1, mpaka kufika hapa tumehitimisha kipindi chetu cha dakika 45. Leo tulikuwa na mkurugenzi mkuu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF Bwana Benard Konga, ambaye tumezungumza naye masuala mbalimbali kuhusiana na mfuko huu wa taifa wa bima ya afya, na kikubwa zaidi ametupa elimu ya mfuko huu wa bima ya afya kwa wote ambayo hii ni sheria pendekezwa na inatarajiwa kuwasilishwa pale bungeni ili basi bunge nalo liweze kutoa maoni yao, wabunge ambao ndio wawakilishi wananchi, na mwisho wa siku basi iwe sheria ambayo ni kamili na iweze kufanya kazi. Mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana kwa pamoja kukuletea kipindi hiki, naitwa Farhia Midle. Hadi wakati mwingine, asante.